Juzi Jumatano mpaka leo Ijumaa tumekuwa na kambi ambayo ilikuwa ni kambi maalum ya mafunzo, training ya mbinu ya kutibu matatizo ya mifupa, especially matatizo ya ulemavu au deformities, kutumia mbinu ambayo kitaalamu inaitwa Ilizarov technique. Lengo letu kubwa, vision yetu kama Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila ni kuwa na huduma za orthopedics and traumatology, kwa maana huduma za mifupa na ajali zile ambazo ni comprehensive, huduma ambazo zimekamilika. Yaani mgonjwa akija Mloganzila awe na shida ya nyonga, goti, awe ni shida ya trauma kwa maana ya ajali, awe ana shida ya ulemavu, deformity aina yoyote, tunataka hapa iwe ni sehemu moja ambapo akifika kila kitu kinapatiwa ufumbuzi. Kwa hiyo tumeendelea. Huko nyuma nadhani mnakumbuka tulikuwa tuna program ya nyonga na magoti ile tunaita kwa kitaalamu naive na easy revision. Sasa hivi tunakaribia wagonjwa 400, si ndio? Tumekuwa sasa tunazifanya hizo operation ni kama kawaida tu, tunasema ni routine. Kwa sasa ili kujifanya tuwe bora zaidi, tuweze kutoa huduma bora zaidi na kutokana na miundombinu ambayo serikali imeiweka, tunaona ni lazima sasa twende mbele zaidi, tuende upper level. Walionufaika ni wataalamu kwa maana ya madaktari bingwa wa mifupa na ajali wa Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila, lakini pia na wauguzi.
Kliniki tumeweza kuona zaidi ya wagonjwa kama 13 hivi, lakini katika 13 sisi wataalamu wetu waliwasapoti wagonjwa saba ambao walikuwa wana indications za kuweza kufanyiwa Ilizarov, na hao wagonjwa wote saba tuliwadiscuss wakati wa training. Kati ya hao ambao wataalamu wetu waliona wanaweza kuwafanyia walikuwa ni watatu. Tumekubaliana na wataalamu wetu wanakuja kufanyiwa mwezi wa 7 kwa ajili ya maandalizi zaidi.
Moja ya mafunzo ambayo tumefanikiwa kuyapata ni kuhusu kifaa kinaitwa Ilizarov. Kifaa ambacho mnaweza mkakiona hapa mbele yenu. Kifaa hiki ni kifaa ambacho kina matumizi kadhaa kwa wagonjwa ambao wamepata ajali, lakini pia kwa wagonjwa ambao wana deformity, tunasema ni ulemavu. Kwa hiyo kwa wale ambao wamepata ajali na wana vidonda, sasa huwezi kuwawekea vyuma vya ndani kwa kipindi hicho, basi unatumia mfumo huu ambao ni vyuma vya nje. Hiyo ni moja ya matumizi yake. Lakini kwa wale ambao na ni wengi Tanzania wana deformity au ulemavu, aidha walipata ajali zamani, kwa hiyo mifupa yao haikuunga ama iliunga vibaya ama ndivyo walivyozaliwa. Kwa hiyo hao pia kwa kutumia kifaa hiki tunaweza kuwashughulikia.
The type of injuries that we specialize in are especially those who have had motorbike accidents, boda boda accidents, and these are difficult problems to deal with, and it often results in amputation. So what we want to be able to do is to provide training to our friends in the local health service to provide this service eventually for themselves. But while we're doing the training during this initial period, obviously we will be here as well to help to do the operations.